Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitoe shukrani kwa walioniachia na kunipatia fursa kama hii. Sheikh Abdurrahman ambaye tumekuwa naye kwa miaka mingi sana kwa hakika. Tulisoma pamoja zamani, tulikulia pamoja, tulicheza pamoja vile vile na Al-Habib Aidarus, simuoni tena kwa hapa. Naam, na wengine wote ambao tumeweza kuwa pamoja na kila aliyehudhuria. Kwa hivyo shukrani ziwafikie nyote, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie khairi. Sisemi atupe khairi, ameshatupa khairi, atuzidishie khairi. Naam. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atuzidishie amani. Amani ipo, lakini atuzidishie vile vile. Lazima kile tulichonacho kwanza tushukuru, kisha baadaye ndio tunaomba kingine. La shakartum la azidannakum. Kwa hivyo kwanza kamata kile ulichonacho kivute kidogo, kisha baadaye utapata kingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika swala hili la amani, napenda ni tume ujumbe zaidi, kwa sababu kama tunafahamu sote tumekabiliwa na hili jambo lililo mbele yetu linaloitwa uchaguzi, na kwa experience ya nchi zetu zinazoitwa ulimwengu wa tatu takriban ni kwamba kipindi cha uchaguzi kila moja roho mkononi, mtoto anazaliwa mpaka kitakapopita tena salama, alhamdulillah kimepita salama. Ni tofauti na chaguzi zinazofanyika katika nchi nyingine, nchi zinazoitwa ulimwengu wa kwanza ama zilizoendelea. Kule kunapofanyika chaguzi wala hata hutambui. Ikiwa unafuatilia mwenyewe kwenye ratiba utakuwa unajua tu siku fulani ndio siku ya uchaguzi, lakini ati makelele, watu kuna mabarabarani, sijui nini, rali, sijui matukanano, vyote hivyo wala huvioni. Na ukitaka kujua nini kinachoendelea, pengine jioni jioni mwenyewe unaangalia kwenye habari, unapata kuona kina fulani leo umezungumza habari kadhaa, basi inakusaidia katika kufanya maamuzi, ama haikusaidii tena mwenyewe utakuwa unajua. Kisha wenyewe kule wana njia zao, wanafanya chaguzi za kimya kimya, wanaita kabla ya ile siku iliyotangazwa kuna chaguzi ya kimya kimya. Yani asubuhi unapokuwa unakwenda zako kazini, basi unapitia sehemu pale, unakuwa unachia kura yako kimya kimya, hakuna anayejua, wala uchelewi, dakika 5 dakika 10 ushamaliza, unaenda zako kazini, hakuna anayejua. Ama hutaki kufanya asubuhi, unafanya jioni, ukirudi unakwenda zako nyumbani kimya kimya, kila mtu afanye hivyo. Ile siku inayoitwa siku ya uchaguzi, kwa watu washafanya nini, washatia zile kura zao kwa hesabiwa tu basi. Ifika saa 9 saa 10 tena usikia matokeo yanatokea pale tena, wenye kupongezana na nini, ndio imekwisha kimya kabisa. Yani kwa lugha nyingine sipendi kutumia neno hili, lakini ili tufahamiane kiustaarabu yani. Ama upande wetu huku, yani nchi za zinazoitwa za ulimwengu wa tatu, ndiko kumekuwa na hizi bugdha na balaa, yani wasiwasi, wengine hawajui itapita vipi. Basi imekuwa ni hivi kila wakati wa uchaguzi, mambo huwa yanatokea, yanajirudia manake. Je, tukitaka kujiuliza nini kinachofanya chaguzi za ulimwengu wa tatu ziwe namna hii za roho mkononi, yani mpaka ili jambo lipite, kila mmoja anakuwa na wasiwasi, kila mmoja atakuwa na sababu yake. Wala sikusimama hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya mambo ya siasa, kwa sababu mimi mwenyewe sihusiki na siasa wala si mwanasiasa, lakini napenda kuona jamii inaishi katika amani na inaendelea kwenye amani na inadumisha amani, kwa sababu mimi nimetoka katika dini inayoitwa dini ya amani, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya amani. Kwa hivyo ninachokihubiria na ninachokifikisha kwa watu wengine wote ni suala zima la amani, na ninataka amani iendelee kubaki na iendelee kudumu, wala isiharibiwe. Na sitaki itokee mmoja wetu, mimi ama wewe ama yule ama mwingine yote, awe ni sababu kwamba atatumika kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kuiharibu hii amani. Kwa maana hiyo sasa, kila mmoja wetu atakuwa na dhima au dhamana na jukumu la kuilinda hii amani. Usikubali kabisa wewe kutumika ama kutumiwa na mwingine yoyote. Kwa wanasiasa utakavyowaona Wanapogongana, wanaporushiana maneno, wanapokashifiana, usijaribu wewe kuingia kati ukachukua mrengo au mwelekeo wakasema mimi niko na fulani, mimi najiegemeza na fulani, anachokisema nake ndicho kabisa. Ndugu yangu, never ever trust politicians. Usiwaamini wanasiasa kabisa. Kama wapo hapa mtanisamehe, tunazungumza na tunapeana mawaidha. Nina sababu ya kusema hivi, na wala si kwa ubaya, na wala kwamba ndio wasifanye tena hivyo. Kwa mara nyingine inakuwa ni muhimu ifanyike hivyo pia, lakini wewe chukulia, wala sitaki kutoa mfano mahsusi ili ifahamike kwamba namkusudia fulani au namkusudia yule. Nazungumza kwa ujumla na nazungumza kulingana na ninavyotizama ama ninavyo observe katika chaguzi za nchi mbalimbali, wala sio hapa peke yake. Mara nyingi utakuta hawa wanasiasa wanashika mirengo, yani inaitwa polarization, ili raia sasa watajigawa, kundi litakwenda huku na kundi litakwenda kwingine pale. Kisha sasa mtakuwa mnamfuata yule mliyemchagua, na atakuwa anakupelekeni kule anakotaka yeye ama wanakotaka wao. Kulia, kushoto, simameni, kaeni, pigeni kelele, nyamazeni, tukana yule, mpige yule, mtakuwa mnaendeshwa nyinyi raia, mtakuwa mnaendeshwa mpaka inafika mahali mtakuwa mnapiganishwa na mtapigana, mtateta ndugu, majirani, marafiki, eti tu huyu uko chama kile, huyu uko chama nini. Hawa wanasiasa baada ya balaa zote hizo, wakimaliza jioni wanafanya nini? Wanakwenda mkahawani, wanakaa pamoja na wanazungumza, wanatia story, wanakunywa chai, wanacheka. Kubwa watafanya tathmini, vipi kule jamaa, ulionaje? Ah, walirusha nini vibaya sana. Na wewe upande wako vipi? Ah, leo kwa jamaa hawakurusha, walikuwa wanazuia, lakini kesho nafikiri watanini. Wanafanya tathmini wao kwa wao. Sasa raia huko wanafanya nini? Ndio wanaotumika katika kuwatumikia malengo ya wanasiasa. Wanasiasa mwisho wa siku watabaki wao ni kitu kimoja. Sina haja kutoa mifano, nafikiri nyote mnanifahamu. Na ndio maana wanasiasa wanasema hakuna marafiki wa kudumu, hakuna maadui wa kudumu, lakini kuna maslahi ya kudumu. Kuna nini? Maslahi ya kudumu. Kwa hivyo wanapoteta wanasiasa, usishabikie upande wowote. Wewe tizama tu, tizama tu, usishabikie kabisa, usimshabikie mwanasiasa. Utakavyomshabikia mwanasiasa leo, kesho anakwenda na kupeleka kwingine. Wewe tizama tu. Waliokuwa maadui wakubwa ulidhania wakati ule wanakwenda kuizamisha nchi, wako wapi leo? Wameshikana. Na waliokuwa marafiki chanda na pete, leo wako vipi? Wamekatana. Hayajaisha, sio mwisho, sio mwisho, yanaweza kabadilika tena. Hao naona sasa mahasimu wakubwa, kesho watakwenda watashikana tena vile vile. Yani ni vigeugeu na wanakwenda kulingana na hali ya hewa na upepo. Ole wako wewe utakapotumika na wakawa unafuata. Ole wako ukaenda ukakatana na rafiki yako na jirani yako na ndugu yako, kisa ni chama cha siasa au ni mwanasiasa. Chaguzi hizi kila moja zichukulie ni kama shughuli ya siku moja tu ya kawaida. Ukijisikia wataka kwenda kutia hiyo kadi yako, nenda ukatie. Hujisikii kutia pia usisikie, kwa sababu hata hizo chaguzi zinazoitwa za demokrasia iliyoendelea huko, wanaokwenda kupiga uchaguzi ni watu 30% peke yake. Watu 70% wanakaa majumbani, hizo chaguzi zilizoendelea. Kwa hivyo hata wewe pia ukikaa nyumbani haitakuwa jambo jipya wala jambo geni, utapata amani, utapata salama. Wengi wanambia lakini sipoenda sijui atakuja nani mwingine. Huyo mwingine atakayekuja ndio vipi? Atakuwa mbaya zaidi. Sheikh, wanasiasa wote ni sawa sawa, bora moja wote, hakuna mzuri hakuna mbaya, wote ni mtihani tumeletewa, wote ni nini? Ni mtihani. Kwa hivyo sisi ndio tunatakiwa tuwe na ufahamu uliokuwa mzuri, na sisi tunatakiwa kudumisha ule umoja na mshikamano na kupendana. Hii ni nasiha tu ambayo nimekusudia kwa mnasaba wa siku ambazo ziko mbele yetu. Lakini kwa kuwa niko hapa hivi sasa, napenda pia kutoa nasaha yangu ya pili.
Kwa mimi sasa nipo katika chuo kimoja kinachoitwa Islamic University of Kenya. Zamani, yani mpaka mwaka jana, jina lake kilikuwa kinaitwa RAF International University. Watu wengi wanajua kwa jina hili la zamani, jina sasa limebadilishwa. Lakini nasaha yangu ama ujumbe wangu ni kwamba sisi vijana wa Kiislamu tunahitajia kusoma, na tunahitajia kusoma katika vyuo ambavyo vinazingatia mazingira yaliyo rafiki Kiislamu. Nazungumza nikimaanisha maadili. Na napenda ujumbe huu ufike utakapofika kokote, nikiwa mimi nimefikisha ujumbe kama huu. Katika nchi hii tuna vyuo viwili vya Kiislamu ambavyo tunatakiwa kujivunia navyo. Kimoja ndio hichi ambacho ninachokizungumzia, na jina sasa limekuwa alhamdulillah, jina lenyewe halipotezi, Islamic University of Kenya. Kwenye mtandao ingia utakiona chuo hiki. Na cha pili ni Umma University, pia ni maarufu kabisa. Hivi ndio vyuo ambavyo tunasema vyuo vya Kiislamu katika nchi hii viwili, ambavyo vinatambuliwa na serikali na vinatoa kozi mbalimbali za kuanzia certificate, diploma, degree. Kwa upande mwingine sitaki kutangazia chuo kingine, sikuwakilishwa kwa hilo, lakini pia kwa kuwa na vichukulia vyote ni vyuo vyetu, kwa upande wa umma wanatoa mpaka masters hivi sasa, na sisi tuko njiani kutoa masters. Tunazo master ambazo tunazitoa kwa kushirikiana na Sudan, lakini inshallah karibuni na sisi pia tutakuwa na master zetu ambazo tutakuwa tunazitoa pale pale. Nasema hivi kwa sababu nimesikitika sana mimi baada ya kufika katika kile chuo, ni miezi kidogo tu tangu nilipofika pale, na nimekuta, na hii hali ndio ilivyo mpaka hivi sasa ninapozungumza, kwamba licha kwamba chuo ni chuo cha Islamic University of Kenya, na policy ya chuo ni kwamba hatubagui, yani yeyote anayekuja tunamchukua bila kuzingatia dini gani. Na wala sisemi kwa maana tunataka kufunga milango kwa watu wengine, lakini wanafunzi wanaokuja pale ambao wapo hivi sasa 85% ni wanafunzi ambao si Waislamu. Chuo ni cha Kiislamu, 85% ya wanafunzi si Waislamu. Nazungumza faculty moja kama mfano, Faculty of Education ni faculty ambayo inaandaa walimu watakaokuwa ni walimu wa secondary schools mbalimbali katika nchi na kwingineko. Kwa hivyo hao ni walimu watakao kwenda kesho kuwa kuajiriwa kazi ama kufundisha katika maskuli mbalimbali. Lakini 85% hawa tunaoandaa si Waislamu. Sisi ndio tunaoandaa. Sisemi mimi binafsi, nasema kwa chuo tunawaandaa. Pale wanachukua kozi mbalimbali kwa kuandaa kuwa walimu, takriban kozi za arts zote na baadhi ya kozi za science vile vile, ikiwemo pia upande wa arts kozi ya IRE na kozi ya Arabic. Pia kuna wasoko Waislamu pale wana train to be the teachers of IRE and Arabic kesho katika skuli mbalimbali hapa nchini. Hao ndio walimu tunaoandaa sisi. Vijana wa Kiislamu wako wapi? Sijui wako wapi. Na watafuta. Nimekuja hapa kutafuta vijana wa Kiislamu. Nimekuja hapa kutafuta vijana wa Kiislamu. Nafasi zipo nyingi za kutosha. Tunatoa matangazo yetu kwa njia mbalimbali kadri ya uwezo wetu vile vile. Lakini huu ni mfano tu mmoja ambao nimetoa wa Faculty of Education. Zipo faculty nyingine pale, hali ni hiyo hiyo pia. Hali ni hiyo hiyo. Sasa kesho wewe utapeleka mtoto wako kwenda kusoma, atasomeshwa na walimu katika masomo mengine ambao watakuwa si Waislamu. Masomo mengine maana yake masomo ya tuseme ya English, masomo ya Kiswahili, masomo ya geography, masomo ya history, lakini pia mpaka katika somo la Arabic na somo la dini vile vile utakuja kukuta walimu ambao, alafu utashangaa, lakini hawa walimu wanasoma wapi? Wanasoma chuo cha Kiislamu, wamekuja pale. Sisi tuna wajibu akija tuwapokee madamu wana qualified, na tuna wajibu pia tuwafundishe pale kwa kutumia curriculum ambayo approved by the CUE. Ndivyo tunavyofanya pale. Vijana wa Kiislamu wanakwenda katika vyuo vingine, wala semi kwamba wasiende huko pia. Kila mmoja na hiari yake, kila mmoja na maamuzi yake, lakini wanakwenda kwenye vyuo vingine. Huko wanakutana na mazingira ambayo wao pia wanaona ni mazito, ni magumu, wanahangaika. Na pale sisi tunakuja tunapata wanafunzi ambao nao pia wanakuja na maadili yao na background zao ambazo pia haziendani na misingi yetu ya pale. Kwa hivyo tunakuwa sisi huku tunahangaishana na wale vijana wetu tunakwenda kwingine huko nao pia wanakuwa na nini, nao wanahangaishwa. Wakati tuna nafasi kama hii ni sisi tu kuitumia. Hatuitumii nafasi kama hii. Sisemi watu wasiende sehemu nyingine ambapo pengine watakwenda kusoma kozi ambazo sisi hatuna, kwa sababu ndio hatuna. Lakini nazungumzia mtu anayekwenda kusoma kozi sehemu fulani wakati kozi ile sisi tunayo. Sisi tunayo. Na uzuri pia kwamba chuo chetu hiki tuna tawi hapa Mombasa. Tuna tawi hapa Mombasa, wala haliko mbali, liko pale njia ya mlango wa Papa. Kozi zote tunazo kule tunasomesha pale. Kama ni za business, tunazo kozi za business karibu zote, 8 options tuko nazo pale. Unataka accounting iko pale. Unataka business management iko pale. Unataka sales and supply iko pale. Unataka entrepreneurship iko pale. Unataka human resource ziko pale. All courses related to management ziko pale. Kwa ngazi za certificate, diploma, degree. Lakini hatupate wanafunzi pale, na tuko Mombasa, na ni chuo cha Kiislamu. Na ni chuo cha Kiislamu. Je, tumejieleza vizuri ama labda pengine hatujajieleza? Je, hiki chuo kinajulikana ama hakijulikani? Swala lingine, hao vijana wanaotaka kusoma hizi kozi ndogo ndogo huwa wanakwenda wapi basi? Na Mombasa ndio hii hapa. Tuna branch nyingine ambayo iko Nairobi, hali ni hiyo hiyo pia. Vijana wetu wanapita wanakwenda chuo kingine, wanachukua kozi ile ile ambayo hapa ipo. Tuna kozi ya Islamic Banking and Finance, na hapa tumechukua leading role, na wanataka tujulikane kwa kozi hii sisi, kwa kuwa ndio chuo cha Kiislamu, kwa sababu Islamic Banking ni kozi inayohusiana na imani ya Kiislamu. Ni biashara ya kawaida, ni miamala ya kawaida, lakini ina misingi ya imani ya Kiislamu. Na kwa sasa benki za Kiislamu ndizo zinazoshamiri duniani kote, ndiyo zinazotengeneza uchumi na biashara kubwa katika nchi mbalimbali duniani, ziwe za Kiislamu ama ziwe si za Kiislamu, Kenya ikiwa mojawapo. Tangu ujio wa benki za Kiislamu katika nchi hii, University of Nairobi ambayo si chuo cha Kiislamu, ni chuo cha serikali, wakatizama wakaona kwamba katika benki za Kiislamu ndiko kwenye uchumi unaokuja moja kwa moja kupitia katika faculty yao ya Business Management wameanzisha kozi ya Islamic Banking and Finance, University of Nairobi, ambayo si chuo cha Kiislamu. Sisi tukasema sisi ni aula, sisi ni aula tuwe na kozi kama ile tumeanzisha, lakini hakuna wanafunzi wanaokuja wa Kiislamu. Sasa sisi wanafunzi wa Kiislamu, vijana wetu wanachotaka ni kitu gani? Na kadri ya inavyokuwa sisi hatutilii maanani swala la elimu na kusoma na kusoma katika mazingira yaliyokuwa ni mazuri, basi ndio tunatoa nafasi kwa hawa wababaishaji wanasiasa wanaweza kuja na kututumia na kutumia vijana wetu. Kwa hivyo napenda niishie hapa kwenye nasaha mbili hizi ambazo nimeziwasilisha leo. Nasaha ya kwanza, tuwe ni makini, tusibabaishwe na wanasiasa na tudumishe amani katika nchi hii. Na swali la pili, tuzichangamkie nafasi za elimu ambazo zinazopatikana, hasa zile katika mazingira yaliyokuwa ni rafiki, mazingira yaliyokuwa ni salama. Na nazungumza hivi hasa hasa kwa watoto wetu wa kike, kwa sababu pale kwetu, wala sio kwamba nafanya kampeni ama navutia, lakini ni haki yangu na mimi pia kuvutia, ni haki yangu kwa sababu natoa matangazo mimi mengine ambayo tunalipia matangazo kama yale. Kwa hivyo fursa kama hii pia na mimi naitumia. Kwa Kwa vijana wa kike, kwa sababu pale wanapata mazingira ya kuendelea masomo yao na heshima zao, kitu ambacho hawakipati katika chuo kingine chochote katika nchi hii. Sasa ikiwa sisi hatutazichangamkia fursa kama hizi, na inakuwa manake bado tunajiumiza sisi wenyewe kwa wenyewe. Na tukumbuke kwamba vyuo vikuu vinaendeshwa kwa gharama kubwa sana, lakini inafidia gharama hizi iwapo vijana watatumia fursa kama hizi na kuja kusoma pale. Kwa hivyo natoa wito na naomba wito huu au nasaha hii iwafikie ambao hawako hapa, pengine kupita kwenye mitandao hii watakuwa wamesikia, na kupita kwenye nyinyi mlioko hapa hivi sasa, kila mmoja achukue ujumbe huu na ufikishe kwa mwingine ili habari ienee Kenya nzima. Sisi tuko katika kampeni sasa ya kukitangaza hiki chuo. Niwape udhuru watu kwamba pengine hawajakijua hiki chuo, lakini natumia fursa hii kukitangaza chuo. Nataka Kenya nzima na nje ya Kenya ifahamu uwepo wa chuo kama hiki, kwa sababu ni chuo ambacho kimekaa katika misingi iliyokuwa ni mizuri, na kwa watakaopata nafasi ya kuja kutembea pengine watakuja kule wataona, lakini pia unaweza ukafanya virtual tour, kwa maana unaingia kwenye mtandao wetu na utaweza kuona kila kitu kinachohusiana na chuo cha Islamic University of Kenya. Anwani ya mtandao ni IUK, IUK kwa maana Islamic University of Kenya, alafu .ac.ke. Kwa hivyo tumia anwani hii uingie, utapata habari zote zinazohusiana na chuo, na unataka habari za ziada utakuta kuna namba za simu pale, utapiga namba utakazoziona pale, ukipiga itapokewa na utauliza swali lako lolote na utajibiwa. Unataka kujiunga ama fulani unayemjua anataka kujiunga, ziko nafasi za kujiunga pale pale kwenye mtandao. Ukiona kuna tatizo pengine za downloading zimekuwa mzito, labda mtandao hafifu, basi kupitia kwa hiyo namba ya simu unayozungumza unaelezwa na unafanyiwa mambo yako ili yawe rahisi, hasa kwa ajili ya September intake ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo admissions zinaendelea hivi sasa, na yeyote ambaye atakuwa yuko tayari, kwa waliomaliza KCSE ya 2021, nafasi za degree zipo kozi zote tulizonazo sisi pale, nafasi za diploma tuko nazo na za certificate. Na pia una nafasi ya kuchagua kama unataka kuja kufanya main campus ambayo ni huko Kajiado kwenye mji unaoitwa Kisaju, ama unataka kufanyia kwenye campus yetu ya hapa Mombasa, ama unataka kwenda kufanyia kwa Nairobi. Nategemea wewe mwenyewe mapendeleo yako, lakini kwa main campus pale tuna na hostel ambao ukija utaweza kupata nafasi za kulala pale pale, na fees zimepunguzwa tena vile vile kulingana na vile ilivyokuwepo mwanzo, sasa imepunguzwa tena kwa ajili ya kufanya takhfif ya ziada. Kwa hivyo sipendi niendelee tena zaidi ya hapa nilipozungumza. Nirudishe tena shukrani kwa nafasi hii niliyopewa kwa mashekhe walioko hapa, na pia nirudishe shukrani kwenu nyinyi kwa usikivu wenu wa makini, na inshallah ni matarajio yangu kwamba haya niliyowasilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatilie baraka na taufik, na yafike kwenye masikio, yaingie ndani ya moyo, na yafike mbali zaidi ya hapa tulipo. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.